Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na redio wa shirika Radio Mbiu, sauti ya Faraja, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo Julai 11, Kanisa linamkumbukanakumuheshimu Mtakatifu Benedikto wa Nursia Abati, babu wa umonaki wa Magharibi. Na ili kujua mengi zaidi kuhusu maisha ya Mtakatifu Benedikto, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Benedikto anaitwa babu wa umonaki katika kanisa la Magharibi kwa sababu alitunga kanuni ya utawa iliyofuatwa na watawa wengi sana. Alipoandika kanuni yake, Benedikto alichota katika kanuni ya awali iliyotengenezwa na Mtakatifu Basil. Watawa wanaofuata kanuni ya Mtakatifu Benedikto husema, Benedikto amefariki lakini bado ananena. Hatujui mengi juu ya maisha ya mtakatifu huyu wa Mungu. Mambo machache yaliyosimuliwa na Mtakatifu Gregory Mkuu. Benedikto alizaliwa mwaka 480 huko Nursia katika Italia na wazazi wake watukufu. Walimpeleka Roma afundishwe, lakini alipopata umri wa miaka 20, Benedikto alienda kukaa uwandani ili asivutwe katika maovu na mwenendo mbaya wa wenzake wapotovu. Baada ya kukaa peke yake kwa muda wa miaka 3, alifikiwa na padri mgeni. Huyu padri siku moja wakati wa Pasaka alipokuwa akila mezani, mara alisikia sauti ya Bwana wetu ikimwambia, "Mtumishi Benedikto anakufa kwa njaa pangoni mwake, nawe unakula hapa vyakula vitamu." Padri yule alishtuka. Pale pale alisimama akafunga safari kwenda pangoni alimokuwa akikaa Mtakatifu Benedikto. Alipofika kule waligawana vyakula vyote. Hivyo ndivyo Mungu alivyomfichua mtumishi wake. Mtakatifu Benedikto alipokuwa akiishi maisha ya upweke huko Subiaco, alijaliwa kuwapata wanafunzi kadhaa. Baadaye alijenga monasteri kubwa ya Monte Cassino, akaandika kanuni ya utawa. Tena alijenga nyumba ya masista waliofuata uongozi wa Mtakatifu Scholastica dada yake. Mtakatifu Benedikto alikuwa ametabiri mambo mengi. Aliwaamuru wafuasi wake walichimbe kaburi lake siku 6 kabla ya kufa kwake. Walipomaliza kulichimba kaburi, akaugua homa. Hapo watawa wenzake walipokuwa wakimuuguza kwa upendo, wakayainua taratibu maungo yake dhaifu, wakamsimamisha kanisani. Mtakatifu Benedikto akapokea komunyo na akainua mikono yake juu kuelekea mbinguni, akaaga dunia pale pale. Ilikuwa mwaka 547 tarehe 21 Machi. Lakini tangu mwishoni mwa karne ya 8 amekuwa akiheshimiwa tarehe 11 Julai mahali pengine.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru, waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na muombezi wao Mtakatifu Benedikto wa Nursia Abati, babu wa umonaki wa Magharibi, tunayemkumbukanakumuheshimu siku ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Benedikto wa Nursia Abati, utuombee. Amina.